Habari yenu officer? Ah.
Yes.
Huyu mama na kijana wake wawekwe ndani.
Which one?
Huyu mama na huyu kijana wake ndio huyu. Huyu, hao wote ni watapeli wanafanya pamoja. Hao wawili. Mweke wote ndani. Madam, naomba sasa uandamane na maafisa wa polisi, you are under arrest. Na kijana wako pia huyu, all of you are under arrest, the two of you. Andamana na maafisa wa polisi sasa.
Alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities.
For formalities only.
Embassy akienda anaenda
Formality tu lakini unaenda majuu.
How do you get
apewe
So
a US visa for
direct. Ulisema uko na contact kwa embassy.
alisema ako na contact kwa embassy.
No, no, no.
Ah.
I talk
My name is there. This is my
Ulisema
of US contact, no
witness. Tulikuwa na kwa ofisi.
Madam nyamaza, jisikiza alafu
tulikuwa na yeye.
No, no, no.
tunakusikiza.
Hata kama person who we trained
Wacha
300,000 ilikuwa ni ya kwenda
went to
ni ya embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini na nini.
airport. Mahali unaenda kulala.
Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni ukweli Helen ulikuwa umeniitisha passport nitafutie travel history? Is that true?
Sikuwa nikuwekea travel history.
Oh,
Because imagine
Ulikuwa unasema unamwekea travel
fuck man, look at
uta travel na passport
history.
this woman.
yako.
Siwe, si ulisema ati nikuletee, uliniambia uko
Uta travel na passport yako.
Ulisema kuna venye unaweza fanya iwekwe travel history.
na connection. Alituambia vizuri ako na mzee anayekanga travel history.
Ni wewe ulisema, sasa wewe tuambie how.
Ah.
Huyu
How?
Ni wewe uliitisha.
I don't know.
Anyway, ule wa 500,000 yako wapi?
Ni mimi.
Wewe?
Mimi kwanza Helen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Helen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia nitoe down payment.
So ukatoka majuu Turkey ukakuja Kenya.
Yes. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal yenye napelekana US through a program. That program unalipa 1.2.
Aha, ukaona umeangukia green pasture ya US.
Haya. Yeah.
Aha.
Juu ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After si nilikuwa nimempatia 100K. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa saba akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa visa fee ya 50,000 nikamtumia, ikakuja 500K.
Niliuza mpaka restaurant, I owned a restaurant. Niliuza vitu na hasara. Mafriza, mafriji, mamashini za laundry. Watu wenye wananijua Roysambu Jumbe. Saa hii mimi nahangaika, I am from one house to another house. Na kama sio hivyo, niende nilale kwa wanaume ndio nipate kwa.
Leo hii niko na Wakenya ambao wamenitembelea, ambao wametapeliwa na kulingana na vile wamenieleza na Steph Lee Tours and Travel based in Yala Towers, Biashara Street, room 705, kulingana na vile wamenieleza. That's an allegation which they will have to prove. So we ni Jacqueline, unasema wewe umetapeliwa ngapi?
Mimi nimetapeliwa 150,000 by
150,000.
Yes.
Ulilipa na cash ama M-Pesa?
M-Pesa. Nililipa na M-Pesa and I have evidence that is Safaricom, yes.
M-Pesa. Uko na evidence?
Safaricom statement.
Uko nayo hapa?
Yes.
Ulilipa ngapi?
Mimi nilipa 300.
300.
Yeah.
Yangu ilikuwa 500, nilikuwa natoa kwa my account naekea Helen through M-Pesa.
500,000.
Yeah.
Mimi nililipa tu 30,000.
Huh?
30,000.
30,000.
Yes. Through M-Pesa, yes. Yeah.
Naitwa nani?
Mi naitwa Kevin Muthiora.
Eh? Ongea kwa sauti.
Kevin, Kevin Muthiora.
Kevin.
Yeah.
Wewe ulilipa ngapi?
Nilitapeliwa 105,000.
105,000. Uko na evidence?
Ndiko hapa.
Through M-Pesa.
Yeah.
I'm Moses Dotono Kamau.
Moses.
Yeah.
Wewe ulitapeliwa ngapi?
Alinitapeli 160,000.
160,000.
150 nikatuma kwanza, alafu nikatuma ingine 10.
M-Pesa.
Eh,
Uko na evidence?
niko na evidence.
Aha. Next.
Mimi naitwa Beatrice Wanjiru.
Beatrice?
Wanjiru.
Beatrice Wanjiru.
Yes, zangu ni 100,000.
Beatrice.
Yes, na nilituma na M-Pesa.
Next.
Mimi naitwa Mercy Ambani.
Mercy.
Yes, nililipa 105,000.
105?
Yes. Through M-Pesa.
M-Pesa.
Yes.
Purity Chepkemboi.
Purity.
Yes.
Hiyo simu inapiga kelele ni ya nani azime?
Nililipa 105.
105.
Yes. KCB.
Bank.
Yes.
Naitwa Ruth Wairimu.
Ruth.
Yeah. Mi nilitapeliwa 105. Niko na evidence through M-Pesa. Yeah.
Naitwa Samuel Njoroge.
Samuel.
Yes. 200 200K through M-Pesa.
Through M.
Naitwa Pauline Kemto.
Pauline.
Yes, Kemto.
Kemunto.
Alinitapeli 230,000.
230K.
Yes.
Mine is different. Mine is Travel Start Agency. Travel Start.
Hii nyingine eh?
Yes.
Inaitwa Travel?
Iko pale Travel Start pale View Park Towers.
Travel Start.
8th floor. Room 2. Wakituambia wanatupeleka Netherlands.
Alikutapeli ngapi?
385,000.
385K.
Yes.
Mi naitwa Royce Njeri.
Lois.
Ni yangu ni hiyo Travel Start.
Umetapeliwa ngapi?
135.
135K.
Eh.
Mwanicha, Anita Musyoka.
Manucha?
Anita Musyoka.
Anita. Tapeliwa ngapi?
300K.
300.
Naitwa Moses Mwangi.
Moses
Mwangi. Nilikoniwa 105.
105,000.
Nilimtumia through M-Pesa na ndio hii hapa.
Uko mpaka na evidence yako.
Eh.
I have more people that have sent their evidences via messages that didn't manage to attend today.
Nililipa from Stephanie. Nililipa 160,000.
Anaitwa nani?
Janice Becky.
Becky.
Yeah.
Watu wengi wametapeliwa na fake agents. Mtu unachukua pesa ya watu, unawaahidi kazi Gulf, unawaahidi kazi Canada, Australia, Malaysia, dunia mzima, kisha unawatapeli. Ukiangalia hapa, hawa wametapeliwa a total of 4.5 million Kenyan shillings. That's a lot of money. Na pia kuna wengine ambao wametapeliwa na hawajafika kwa hii ofisi. Kwa hivyo nataka kuwaomba, kama mmetapeliwa na agent fulani, watu mjiunge, muje wote pamoja, ndio kesi ikuwe strong.
Mimi kwanza Helen alinitoa kazi. I was working in Turkey. Helen akaniambia ako na job za Norway. Nikampatia, akaniambia nitoe down payment.
So ukatoka majuu Turkey ukakuja Kenya?
Yes.
Stop lying because you came for a burial.
Akaniambia No.
Stop lying.
Mimi hata niko na message. Tulikuwa tunaongea na Helen through the
Tulia, madamu amalize, nitakupea nafasi uongee.
Because I have all the evidence, Musila.
Stop. Wacha.
And I told her not to come until she gets the date.
Musila, tulikuwa tunaongea na yeye. Let me iko hapa.
Wacha nionyeshe evidence.
Wait. Si anasema ati nilikuja Bario. Wacha. Hii ni Helen alinitumia. Ati ameniambia hiyo ni date zangu za kuingia embassy. Nilikuwa niingia embassy January date 21.
Ndio hiyo nimeona.
Haya. So story yangu ilikuwa hivi. Aliniambia ako na job za Norway. Kuniambia ako na job za Norway, akaniambia process ina take 4 months. So hiyo 4 months unalipa down payment ya 100,000. After umepata visa utampatia 300. Zote zilikuwa zinakuja 400. Kukaa like 2 months akaniambia I have a good deal yenye napelekana US through a program. That program unalipa 1.2.
Ukaona umeangukia green pasture ya US.
Juu ati hiyo visa unapewa through that program, you can work with it in US. Akaniambia utalipa down payment ya 350,000. After umepata hiyo program utalipa the balance. After si nilikuwa nimempatia 100K. So nikamuongezea zingine 350,000. Ikakuja ngapi? 450,000. Haya, ikafika mwezi wa saba akaniambia program ziko karibu kutoka. So you can pay for your visa fee, which aliniambia ni 50,000. Nikamlipa visa fee ya 50,000, nikamtumia, ikakuja 500K. Akaniambia utaingia biometric before date 15, which was July. Sasa kutoka hapo July 15 tukakuwa tukisumbuana naye juu hapo amenitumia siku ya kuingia biometric.
Nikamwambia Helen, unajua ulinifanya niache job place yenye nilikuwa, nikaingia kwa ofisi juu saa ilibidi niingie kwa ofisi ya Turkey, sikuwa nafanya kazi, saa nikaanza kufanya vibarua. Nikamwambia mi nitakuja Kenya nikijua the exact date ya kuingia biometric. Unaona hii message alinitumia ikiwa date ngapi? Alinitumianga ikiwa December tarehe 10.
December tarehe 10. 2025.
Akanitumia date ya kuingia embassy which is 20, nini tarehe 21 July.
So ukatoka Turkey.
Nikalipa Turkey flight on date 12 December.
Ukakuja Kenya uende embassy.
Juu nakuja kuingia embassy na already ameniambia program zimetoka. Si message ziko hapa.
Madam, mimi naona
Called me when you are here.
Wacha nikuambie, unaona hizi message hata si niko na flight za mpaka za kutoka nini. Kwa nini aseme ninadanganya? Mimi wacha nikakwambia
flight ukijua sijakwambia.
Na hizi date ulikuwa umenitumia za nini?
Yes, because tulikuwa tumepewa earlier dates.
Madam.
We were Yeah.
Hii ni January.
So, okay. Wacha tumalize huyo. Nataka
I was introduced to her by a friend. Akaniambia anapelekana US na nalipisha 550. So I was to give a down payment of 300. Hiyo balance ingine nilipe ndio visa imekuja. Tukakaa the date yenye ilikuwa nafaa kwenda biometrics ikapita, akaniambia nimpelekee passport kwa sababu apparently US,
Yako ni US pia.
Apparently US you have to have a travel history. So nikampelekea passport akakaa nayo 2 months. Ati atafutie travel history and apparently ako na connections, passport inaweza pata travel history.
Ati ushaenda US?
Yani other countries.
Other countries, cinema.
Sasa akakaa nayo for 2 months, kukuja haikuwa na travel history. Akaniambia nitaenda tu akanipea date actually ya biometrics na bookings za hoteli. I was to go apparently for a seminar or something. So akaniambia me I'm only going na which was mi nilidoubt, but unajua she has a very sweet tongue. Akaniambia mi naenda for the interview for formalities.
Ya US.
Ya US for formalities.
Hey, US ni strict boss.
Akanipea
Like him, we even trained.
I have a patient, I have a witness mwenye tulikuwa naye akiniambia hivyo.
We trained.
She huyu, this is my witness.
Actually,
Hata ndio alimuuliza aje what if huyu
Uliitwa interview ya US.
Huyu tulikuwa na yeye I did.
He actually went to the interview, the embassy, the US embassy na
But wait, wait kidogo Helen.
So,
Niliuliza what if, wait, listen.
Alikuwa amemwashua Alikuwa amemwashua akienda embassy anaenda training for formalities.
For formalities.
Embassy Anaenda apewe
Formality tu, lakini unaenda majuu.
So,
direct. Ulisema uko na contact kwa embassy.
Alisema ako na contact kwa embassy.
No.
My name is there. This is my witness. Tulikuwa na yuko ofisi.
Madam, nyamaza, nisikiza alafu tunakusikiza.
Wacha.
One at a time.
Let us be honest.
This woman lies.
But you took her money.
No, let us be honest.
Let me finish.
Mtu asiweke yake
Wacha nimalize.
Sawa, wacha niulize swali.
Ngoja Mosiria, just a minute.
Wewe, hebu I'm the chair here. 300,000 ilikuwa ni ya kwenda airport.
Ni ya embassy, ilikuwa ya kulipa embassy na apparently kubook hotel na nini na nini.
Mahali unaenda kulala.
Yenye naenda hiyo seminar. So when I went there, nikamuuliza kwanza nini haina travel history. Hiyo travel history ni ukweli Helen ulikuwa umeniitisha passport nitafutie travel history? Is that true?
Travel history.
Oh, fuck, man, look at this woman. Siwe, si ulisema ati nikuletee, uliniambia uko na connection.
Ulisema kuna venye unaweza fanya iwekwe travel Wewe ulisema, sasa tuambie how.
Alituambia vizuri ako na mzee anayekanga travel history. Huyu. I don't know.
Anyway, hiyo
Sasa
Interview. No,
Wewe Helen unafanya hasira zetu zipande. Utuibie pesa tena ukuje kudanganya.
Alafu unaongea, ongea.
Unasema tunadanganya. Wewe. Mbona unasema tunadanganya?
Mushiri, Mushiri, kama kuna mtu muongo najua
Ukweli.
I also have a right to talk. I have a right to talk.
Ni huyu.
So nataka wacha niwasikize kila mtu anipe historia yake vile alinyang'anywa pesa yake.
Lakini wacha
105 na venye unakaa kijana hivi ungekuwa umeweka ulikuwa unafanya kazi ya matatu.
Hapana. Nilikuwa nimepigwa boost na maadhe na nilikuwa NYS nimesave save. Nikakuja nikapata wana advertise na mwenye alinifanya niende kwa hiyo ofisi ni Roda. Pia ako kwa ofisi ingine ananyang'anya wengine. Huyo Roda
Kuna demu anaitwa Roda pia anavuruta.
Huyo ndo alikuwa spokes lady wa huyu hapa.
So akakunyang'anya 105,000.
105,000.
Okay. Umepewa chochote tangu unyang'anywe 105?
Na wacha hivyo, ako hadi na guts za kusema anatuita ofisi ati ako hadi na Ako na refund policy.
Wewe nyamazeni.
Eh?
Na hii ni ya uongo.
Oh, hii ni refund policy.
Amesign akasema after 30 days ataturudishia pesa yetu.
Hii refund policy yako after 30 days ulipatiwa date gani hii?
Ndio hiyo hapo hadi huko nyuma tukasign.
Haina tarehe.
Iko huko nyuma. Ndio hizi hapa.
Ulisign tarehe ngapi? Date ya kusaini hakuna. Oh, ndio tarehe 10 mwezi wa pili. Madam, huyu ulimpatia refund policy ya mwezi wa pili na sasa tuko mwezi wa tano, 30 days. Pesa yake iko wapi? Eh? Lakini bangi ilifungwa pia.
Pesa gani na imetapeliwa?
Ha?
Pesa zimetapeliwa. Ndio maana nasema.
Hiyo ni ukora hiyo.
Yes.
We, wakati mlitapeliwa, wacha nikuulize. Is that their business? Hebu nikuulize, is that their business kama mliibiwa? Is that their business? It is not their business, they need their money.
Pia sisi tumeshtaki.
You see, me as a client, whatever happens with your money, I don't care. What I need is my money.
It all lazima walipe.
Unajua nini? Hatujui hao.
Sasa tunasema at the end of it lazima mlipe.
Hiyo maneno matamu yenu ya kudanganya watu mtaani.
Ile kitu hata iko.
Unajua hii pesa nilipata mimi nikijionea.
Na wewe nini ilifanyiwa? Wewe ni nani?
Hapo sisi tutatoka Kamau.
Usipandisha hao watu sukari yao nyinyi wawili.
Kama kuna mtu mwenye maneno matamu na ya uongo ni huyu. Amenizungusha all Hiyo maneno anasema ya kutapeliwa.
Wewe.
Mimi sijui mtu mwingine by the way. Najua Helen huyu. Mambo ya kutapeliwa sijui kama alikula ama hiyo ni maneno yake anajiekelea. Mimi niko na evidence nilimpatia pesa. Sawa. Niko na evidence hivi. Huyu mama uanga anazunguza kila mtu country mzima Europe, Gulf country, ni huku Kenya tu hajanizunguza. Na usinipandisha ni mimi. Sawa. Hii pesa mimi nilipata kwa hasira mingi sana na kwa
Pole bro, najua pesa yako ni ngapi amekula Moses?
Kwanza mimi nilikopa pesa.
160K.
Yeah, nilikopa pesa. Sasa nalipa na
We will also produce all our every
Madam, ukiona mwanaume analia machozi hapa,
We will produce our
alafu kama mtu kanafanya mtu
sasa kama umeibiwa
because the people who even scammed us, most of them are here in this town. So we are going to provide everything because we've already taken our cases
Sasa
Pesa inaingia kwa
and our case is in the court. Yes, our case is in the court.
Askari wamefika hapo. Kwa pesa yako.
Mimi nilikopa pesa, imagine.
We, nataka habari yenu officer? Ah.
Yes.
Yeah. Karibu sana. Madamu hapa wapi? Habari madamu?
Salama sana.
Ah. Now, huyu mama na kijana wake wawekwe ndani.
Which one?
Huyu mama na huyu kijana wake ndio huyu. Huyu, hao wote ni watapeli wanafanya pamoja. Hao wawili. Mweke wote ndani.
Sisi si matapeli.
Ha? Pesa ya watu iko wapi? Simwapatie basi waende.
Unaona hivyo venye mnasaidia pia sisi mtusaidie wenye wako.
Sawa.
Mbona hawakukuja kusema?
Tumeripoti.
Mbona nyinyi hamkukuja kusema?
We have reported.
Sawa.
Pia sisi
Officer, hao watu wapelekwe kotini kesho. Hao complainants wote, kila mtu aende aripoti huko KICC. Sawa. Sawa, madam. Naomba sasa uandamane na maafisa wa polisi, you are under arrest. Na kijana wako pia huyu, all of you are under arrest, the two of you. Andamana na maafisa wa polisi sasa.
Baada ya mambo mingi, siele nimeelezea watu utarudisha pesa yao.
Si ati aeleze wewe ndugu. Sasa this is a matter under police. Ndio hii mpaka wametengeneza nini? Hii ndio gani sasa? Mpaka mlikuwa mmepanga kwenda demonstration?
Atulipe. Mimi naishi kwa watu, naishi kwa watu. Niliuza mpaka hoteli Mosiria, I think I explained. Niliuza mpaka vitu za nyumba. Niliuza mpaka vitu za nyumba, naishi kwa wanaume, nalala kwa wasichana, nalala kwa kila mtu.
Yaani mlitengeneza mpaka mnaenda demonstration? Ha? Sasa huyo ni sawa, officer, chukua sasa, naona hapa imeanza kuwa demonstration. Wapeleke huko hao wawili hawa, huyo madam na huyu. The two of you are under arrest. Hebu hiyo nini? Hebu inua juu nione.
Inua, inua, inua.
Inua juu nione. So,
Mimi nalala kwa watu.
yani sasa hivi mnateseka hata hamna nyumba.
Sina nini.
Unasema
Nalala mpaka kwa wanaume ndio nipate kwa kulala.
Chakula ni shida. I think I came and explained to you my case. Niliuza mpaka restaurant, I owned a restaurant. Niliuza vitu na hasara. Mafriza, mafriji, mamashini za laundry. Watu wenye wananijua Roysambu Junior. Saa hii mimi nahangaika, I am from one house to another house. Kama sio hivyo, niende nilale kwa mwanaume ndio nipate kwa Yet a woman is holding my money.
Hii ni serious.
Mimi sina wazazi, sina brothers, sina sisters.
So wewe uliuza duka, hoteli.
Yes, Hoteli. Last week alikuwa ameniita niende KICC, ati naenda huko KICC wananigeuzia story. Were it not for these people who came to ground wakasema pia sisi ni victims.
So wewe ulikuwa ufungwe.
Ningekuwa ndani saa hii ati nimeannounce kwa TikTok ati ni yeye
Sasa unamharibia jina. Ni mwizi.
nimeannounce kwa TikTok yeye ni mwizi. Yes, yeye ni mwizi. Last month, hii month yenye tuko nao, there are victims wenye wamelipa pesa mpaka date 8 this month. I have an evidence, niko na mpaka hiyo receipt hapa kwa They are still continuing to pay their money.
Wanaendelea kulipa pesa. So they are calling people Steve Ellen of Steve Lee.
Kama saa hii mimi nimetoka kwa wenyewe.
Tours and Travel. So unalala kwa nyumba za watu ndio survive.
Nimetoka kwa wenyewe. Yes, for the last 3 months. Wenye wako hapa, they have been seeing me, they know.
Nataka mfanye hivi.
Madam ako na pesa.
Ile kitu iko enda KICC. Huyu maadamu apeleke kotini. OCS nimeongea na yeye. Hii haiwezi achilia. Na pia ombi langu kwa Inspector General Police. Scammers wamekuwa wengi. Wanaripoti polisi, polisi hawachukui hatua vile inafaa. Cases zimeripotiwa polisi zote. Kuna cases ziko Central Police, kuna zile ziko KICC, Kamkunji, CBD yote watu wanaibiwa Nairobi kila siku. Leo hii peli dada kama huyu alifunga biashara yake, akafunga hoteli, akauza kila kitu, akamletea pesa. Ulimletea pesa ngapi?
Nilimletea 150
150,000 aliuza hasara ndiye aende majuu. Saizi anateseka. Wakenya wametapeliwa. Namuomba Inspector General Police, Director wa DCI, OCS wa Central, OCS wa KICC, OCS wa Kamkunji. Hizo kesi za agents kuibia watu zimekuwa mingi mpaka Kasarani, Nairobi yote watu wameripoti. Tafadhali, au victims au criminals washikwe ili victims wapate justice. Na pia Mkenya, kabla ulipe pesa kwa agent, kabla ulipe pesa kwa agent, tafuta wakili, lipa wakili 5000 ama 10,000 akuwitness na hiyo pesa ilipwe kwa account na usipeane cash. Wengine wametapeliwa cash. So that's my appeal. Na waomba kwa heshima nyinyi wote muende, wale wote mmeibiwa na agent na iko town, muende muandike ripoti pale KICC, mtoe copies. Criminal ameshikwa kwa KICC, yeye na mtoto wake, kijana, mama na kijana, Family business, wanaibia watu town.
Family business.